Na hapa sasa tutashughulika na vipimo vya tao. Kwa Kiingereza utasikia arc. Arc. Aya. Kuna sasa hapa tuongee kuhusu nini? Kitu cha kwanza tusema kipimo cha tao ndogo, alafu acha niandike kipimo cha tao kubwa. Hapa tuseme kuna duara. Kitovu z, alafu tuseme inafaa kwa nyofu, inafaa kwa ni mstari nyofu. Hapa ni 60, hapa ni x, hapa ni y. Sasa hapa tuseme hapa ni y. Kipimo cha tao ndogo ni tuseme ni x, y. Alafu tao kubwa itakuwa ni nini? X. Kipimo cha tao au tuseme xy, kipimo cha tao xy itakuwa ni 60. Tuseme amesema ni 60. Nitakuja kubadilisha kitu kimoja baadaye, lakini sasa ili watu wasichanganyikiwe, tuseme nimeandikiwa xy hapo nikaandika 60. Kipimo cha tao xy ni 60. X y ya itakuwa ni nini? Itakuwa ni toa 60, itakuwa ni 300. Itakuwa ni nyuzi 300. Kwanza unafaa kuandika ni nyuzi 60, ni nyuzi 300. Huwezi sema ni hiyo. Kuna kitu kingine kimoja tunafaa kusoma, lakini hii ni rahisi. Kutoka hapa mpaka hapa ni 60. Basi huku kwingine kote ni 300. Ni rahisi. Haya, hapa kuna duara. Iko na nukta x, iko na nukta ya, iko na nukta z. Kitu cha kwanza x, y, alafu acha tumia hii. Haya. Sasa tuseme nataka kupata x, y, z. Nitatumia nini? Nitasema iko na usawa na tao x, y, alafu ongeza y, z. Itakuwa nataka kupata x, y, z. Nitasema ni tao x, y. Hii alama ya tao haiko hivi, iko hivi. Iko na, ni kama kizingo. It's like a curve. Iko na kizingo. It has a curve. Haya. Na sasa mwana hivyo hizi vitu ni rahisi sana. Kitu kingine nataka kufunza ni kuhusu tao zinazolingana. Tao zinazolingana. Tuseme kuna duara na kuna duara ingine hapa ndani. Na tumeulizwa hapa hii ni A, B, hii hapa ni A, hii ni B, na hapa ni cha, hapa ni da. Hapa kuna duara mbili. Kwa hivyo unaulizwa A, B inalingana na cha, da. Hailingani. Hazilingani. Kwa nini? Kwa sababu hii ni ndogo kuliko hii. Kitu cha kwanza. Ziko na ukubwa tofauti. Unaweza sema tu hivyo. Lakini tuseme uko na duara, alafu inakaa hivi hivi, alafu hii imechorwa hivi hivi. Hapa wameandika 70, nyuzi 70, nyuzi 70. Alafu hii ni E, F, Hii ni G, H. E, F, tao E, F na tao G, H, tao G, H zinalingana. Wacha sasa tufanye swali moja. Tumesoma vitu kadhaa, wacha tufanye swali moja. Hapa tunaambiwa kuna hii inapita hapo katikati, inamaanisha hiyo ni kipenyo Z. Hapa kuna, hapa ni V, hapa ni W, hapa ni X, hapa ni tuseme ni ya. Hii ni 30, hii ni 30. Tunaulizwa Z, V, W ni nini? Tunauliza Z, V ni nini? Tunauliza Z, V, X ni nini? Tunauliza X, Y ni nini? Z, V, Y ni 180. Ni rahisi. Z, V, X, Z, V, X ni nini? Ni 180 ongeza 30 itakuwa ni 210. X, Y ni nini? 180 toa 60, kwa sababu 30 ongeza 30 ni 60, itakuwa ni 120. Na Z, V itakuwa ni nini? Haya, sasa hapo sijui. Hapo najua. Hii itakuwa ni 120, si ndio? Na hii ni nusu kipenyo. Hii yote ni 180. Kwa hivyo 180 toa ongeza 30 itakuwa ni 30. Kwa hivyo Z V ni 30. Sio swali ati ngumu, ni nyuzi 30. Huwezi andika tu 30. Ni nyuzi 30. Acha tuandike nyuzi 30 kwanza. Hapa sasa wanatuuliza kuhusu tao zinazolingana. Kuna hii, kuna hii, alafu hii imegawika hivi. Pia hii, kuna ja, kuna ka, kuna la, kuna ma. Hii inapita katikati kwa kitovu. Kwa hivyo hizi zinalingana. Unaweza sema ja, ka, tao ja, ka inalingana na tao ka, la inalingana na tao la, ma. Kwa nini? Pembe. Hizi pembe zinalingana na ni ile ile inaitwaje duara. Si duara tofauti, si duara iko na ukubwa tofauti. Swali lingine ni kama hii, unazoulizwa ma na 100, nyuzi 100, nyuzi 100, para. Kwa hivyo tunauliza ma na inalingana na para? Ndio, inalingana. Kwa nini? Pande huu au nusu kipenyo inalingana na hii nusu kipenyo nyingine. Kwa hivyo inamaanisha pia hii italingana, hii inalingana. Pembe pia inalingana. Kwa hivyo tao inalingana. Tao ma na tao para zinalingana. Tuseme hapa ni 3, sa, ta, na hapa ni u, v, hapa ni 6. Zinalingana. Sa, ta, tao sa, ta hailingani na tao u, v. Hazilingani. Na hiyo ndio, wacha leseni iishe hapo. Asanteni.